Bana, kama wewe ni mpenzi ama mfuatiliaji sana wa masuala ya teknolojia, kuna mahali inawezekana ushaipita ukakutana na kitu hiki hapa kinaitwa NFC. Hii lebo hapa ni ya kitu ambacho kinaitwa NFC, ambapo NFC ni initial maneno ya kwamba yanayomaanisha Near Field Communication, kwa maana ya kwamba ile N inasimama badala ya near, F inasimama badala ya field na C inasimama badala ya communication, kwa maana ya kwamba hii ni system ambayo inakuwezesha wewe kufanya transfer ya files au ya vitu, documents au na data fulani kutoka kwa device moja kwenda nyingine. Kwa mfano kama unataka kufungua labda mlango wa password, kwa sababu sasa hivi dunia imeendelea sana na unavyotambua kwamba kuna milango ambayo password yake ina access labda kwenye device fulani, iweze kwenye computer au kwenye Android fulani. Kwa hiyo kwenye Android ile ambayo umewekea password ndio inakuwa ina uwezo wa kuaccess kufungua ule mlango. Kwa hiyo unachokifanya unafungua kwa kugusisha ile simu yako ya kusogeza tu karibu, sio kwamba lazima ugusishe kabisa, kugusisha nao pia ni sawa, lakini pia unasogeza kwa maana ya kwamba kuna distance ambayo inakuwa considered pale, ili katika ile distance pale ikishafika pale data zinakuwa transferred, kwa maana ya kwamba ile password ambayo umeweka kwenye mlango inakuwa tayari imekwisha kutoka. Kwa pale tayari unakuwa umefanikiwa kufungua mlango wako kwa kutumia teknolojia hii. Kwa haya na mengine mengi, tujiungana nami katika video hii ni kuelekeze namna jinsi NFC hapa inavyofanya kazi na imetokaje, yani mpaka imefika hapa. Gusa alama ya subscribe nyekundu hapo chini ili usipitwe katika video zote ambazo nakuwa nimeweka za kuhusiana na teknolojia, na zaidi yote usisahau kulike, kushare na kucomment zaidi, ukawapa marafiki zako pia wajifunze. Bwana, bila kupoteza wakati, hebu tuendelee. Kama jinsi ambavyo nimekwisha kuambia kwamba NFC ni mfumo ambao unakuwezesha wewe ku transfer files, transfer document au data fulani kutoka kwenye device moja kwenda nyingine ambayo ina mfumo huo huo. Sawa sawa na jinsi ambavyo pia tunaenda kujifunza sasa hivi kwamba NFC kwanza tumekwisha kuangalia kirefu chake na kusha kuangalia baadhi ya details zake, na hivyo NFC ni inahusiana na mambo ya labda kama una kadi fulani kama ambavyo unaona hapa, yani jamaa ana kadi huyu, lakini anachokifanya sasa hivi ni kwamba ana transfer kitu ambacho data ambazo ziko kwenye kadi, taarifa zilizo kwenye kadi zinaingia kwenye mfumo wa simu, au kutoka kwenye mfumo wa simu zinaingia kwenye mfumo wa kadi, kwa kufanya labda unataka kufanya payment kwa wale ambao wanatumia kadi mbalimbali labda za michezo, kadi fulani za namna mbalimbali, unatumia yani kadi yako na unaigusisha, unaisogeza kidogo kama ambavyo unaiona anachoifanya hapo, unaisogeza kidogo karibu na device yako, na zile data ambazo unahitaji kutransfer kutoka kwenye kadi aidha kutoka kwenye simu kwenda kwenye kadi zinakuwa transferred tayari. Au pia unaweza kukusanya labda umekutana labda na rafiki yako mnataka kubadilishana labda namba, kitu ambacho unakifanya wewe yani ni kugusisha tu ile simu, labda namba fulani tu inakuwa tayari imekwisha kuhama, imekwisha kuenda kwenye ile simu ambayo pia zote zinakuwa zina mfumo wa hiyo NFC. Lakini pia hii hapa inafanya kazi sambamba na ambavyo unaweza kuilinganisha labda na kitu kama Bluetooth. Bluetooth ni kitu ambacho kimezoeleka sana katika matumizi, lakini ni mfumo ambao pia unawezesha yani kutransfer documents au kutoka device moja kwenda nyingine. Lakini pia Bluetooth na hii hapa utofauti wake ni kwamba hii hapa inafanya kazi katika range ya sentimita 4 tu peke yake. Ukivusha sentimita 4 peke yake hauwezi ukapata zile data ambazo unahitaji kuzipata, kwa maana ya kwamba yani connection will be lost. Ndio maana yani mfumo huu hauhitaji ku request kitu chochote kwamba tunahitaji labda ku connect ndio request, no. Huu mfumo wenyewe yani una detect wenyewe kutokana na ile distance ambayo imekuwa considered. Lakini Bluetooth yenyewe ukiconsider ni kwamba yani yenyewe unaweza uka connect data ambazo ziko labda kwenye distance ya mita kadhaa, ni mita labda hata 10, labda hata 4 ngapi 3 na kuendelea. Lakini hii hapa yenyewe ni sentimita 4 tu peke yake, kwa maana ya kwamba device yako itakii device moja nyingine zitakiwe kuzidiana kwa range ya sentimita 4 na zaidi, kwa maana ya kwamba eti ikizidi mara pale either inaweza istransfer chochote au rate ya kutransfer ikawa ni ndogo. Kwa hiyo tu ni sambamba hapo hivi uweze kunipata vizuri. Okay. Kama ambavyo nimekwisha kuelezea hapo, najua swali lako ambalo linaweza likafuata kwamba NFC tayari nimekwisha kuifahamu. Sasa nawezaje kuitumia katika device yangu? Namna kuitumia ni rahisi sana. Unaweza ukawasha tu Android yako. Katika Android kadhaa ambazo zina NFC, unaweza ukawafanya ukawasha Android yako then ukaingia kwenye sehemu ambayo kwenye notification bar. Kama unavyoona hapo, unaingia kwenye notification bar then utatafuta sehemu ambayo imeandikwa NFC, utaiwasha hiyo. Ukishaiwasha sasa, unachukua kile kidevice ambacho unahitaji kutransfer data kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye hicho kidevice. Kwa hiyo unakuwa tayari unakuwa na access. Ukishakigusisha ukisogeza tu karibu, kwa sababu umekwisha kuwasha kile kitu ambacho kinatakiwa kuwe transferred Tayari inakuwa tayari kina uwezo wa kutoka kuhama kutoka device moja kwenda nyingine, then hapo hivi unakuwa na uwezo wa kuitumia hiyo NFC yako katika faida kama hiyo hapo. Kwa mfano kama unataka labda kutoa contact au kutoa labda kulipia kitu fulani kutoka kwenye kadi fulani ambayo inaruhusu NFC. Kwa hiyo unagusisha tu ile kadi ya NFC katika device yako au unaisogeza tu karibu kidogo ndani ya range ile ya sentimita 4. Katika hiyo range pale, kama ambavyo nimekuambia, range ya sentimita 4 ndio range pekee ambao katika ndani ya hiyo range ndipo ambapo huo mfumo wa NFC una uwezo wa kuaccess vizuri. Aidha inaweza isi access kabisa kama utazidisha, au ika access katika quality, yani katika uwezo ambao ni mdogo zaidi. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba ile range ya sentimita 4 inatakiwa uizingatie wakati ukiwa unafanya transfer ya vitu kutoka kwenye device moja kwenda nyingine kwa mfumo wa NFC. Kama ambavyo nimekwisha kuambia kwamba hii hapa ni tofauti pia na Bluetooth. Bluetooth inaweza kawasha mtu mkakaa mbali katika device mbili zikawa ziko mbali, lakini bado vitu vikawa vinahama. Lakini hii hapa hivi inafanya kwa spidi na kwa haraka sana, kwa sababu inakuwa inazingatia ukaribu ule ambao unatakiwa katika NFC yako. Bana, mimi naitwa Nedlog na hii hapo ni Vinemax TV, na hayo ni machache ambayo nimekuletea kuhusiana na NFC. Hiyo hapo ndiyo NFC bwana. Kwa katika masuala mazima kama hayo na mengine kuhusiana na teknolojia, unaweza ukagusa alama iliyoko chini kulia mwa video hii imeandikwa subscribe kwa maneno mekundu au meupe. Kwa hiyo unaweza ukaigusa hiyo ili ibadilike ikawa nyeusi au ikawa ya kijivu, whatever, lakini hiyo ni kunipa tu support kama mtu wangu wa nguvu. Kwa hiyo usikose kushare pia kwa marafiki, ukawaalika pia na wenyewe watizame video kama hizi na wenyewe wasiweze kupitwa na teknolojia za mtindo huu. Hii hapa ni Vinemax, endelea kufuatilia. Asante.
Thanks for watching.